What if my mom bought land and gave it to me to change the name and title deed? It cost 130,000 and I finished last year paying, but bado haijatoka. How can you help if I need these ideas? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, huyu msichana alinunuanga shamba kutoka mamake. Mamake alishakuwa amenunua shamba na hope mamake title deed alikuwa ashapewa title deed. Sasa yeye anataka kupea msichana. Akitaka kupea msichana, kwa sababu mama ako hai, the first thing lazima walipe stamp duty. Na sasa stamp duty itabidi kwanza nini? Kwanza wapate the current value of that land at the moment. After wamepata hiyo valuation, then the next thing watalipa 4% stamp duty. Stamp duty. After that, the next thing wanafaa kufanya, itabidi wameenda kwa land survey board, land control board, waombe consent. Na sasa kuomba consent, kuna normal bond na special bond. Client ndiye yuamuanga chenye anataka. Normal bond ujue nini inapatikana only one day in a month na bei yake iko na bei yake. Special bond ujue hiyo nini, hiyo ni in case kuna urgency na in case watu ni wengi, maybe mko 11 na mnasikia nyinyi nyote 11 kupatikana. Mkiambia watu 11 kesho wapatikane wote, utakuta mmoja amemiss na sasa itabidi mmetupiliwa nje. To avoid that, that is why we recommend special bond. Sasa from then ni wao, ni preference yao either kuchukua normal ama special. After wamechukua hivyo, sasa tunapata consent kwa board, tunaomba ruhusa tutoe kutoka mama ipewe msichana. Sasa wakati napewa msichana, the next thing inahitajika sasa, itabidi umelipa Njogu Surveyor facilitation fee yake na the legal charges zote zenye zina involviwa kutransfer, kujaza form, land reference form number 33. Hiyo Njogu Surveyor atakucost 23,000. After that 23,000, everything now is okay. Sasa hiyo ni kama ni freehold, kama ni freehold. Kama ni cadastral, ni ile fixed boundaries. Most kama ni certificate of lease, utakuta kuna approvals za urban planner ambaye anaitwa Purpa, kuna letter of no objection from land administrator, that is Nairobi County. Pia kuna another land and rates clearance letter from ya rate na rents. Pia kuna director of survey approvals zake. Pia nini, pia tutahitaji maybe change of land use, that is if maybe shamba maybe depending with different, but most clear transfer hatutanga change use hutokeanga kama tuna subdivide. So that is the information na nini. Sasa venye anasema that alishalipa last year na hajui haijatoka, sasa mimi hiyo siwezi jibu juu sijui nani alilipa nani, sijui kama alilipa quack ama maybe alilipa nini. Haitangwi lawyer mtu, kuna mtu wanga ako na stamp ya lawyer, huyo si wakili, kwa sababu wakili wako na hadhi yao. Kama angekuwa amelipa wakili ama amelipa surveyor, hiyo maneno ingekuwa imefanywa haraka haraka. So that is the information. Yeah, pata hiyo ujumbe, asanti.